Ni hadithi iliyo na kila aina ya utamu wenye furaha na maumivu makubwa. Hutegemeana tu na imesimuliwa na nani. Leo hii, bila kujali uwepo kutokuwepo kwake duniani, sifa kuu inabaki kuwa ni moja. Na kutumia salamu zangu popote ulipo wewe shujaa ambaye mikono yako imeifanya leo yenye haya yote tunayoyaona. Kwani umewekeza uhalisia wa upendo kutoka mwanzo na kuivuta taswira iliyo na furaha. Ni wewe pekee unayenipa uthubutu wa kuyanena haya huku nikiwa na tabasamu nzuri kwa kumbukumbu za mikono yako. Kwa mikono yako nilikula, nilionekana nadhifu. Mikononi mwako nililiwazwa na kuonyeshwa kuwa mimi ndiye mtu muhimu zaidi katika maisha yako. Mikono yako imara imesababisha pale palipoonekana mlima kugeuka tambarare, pale palipoonekana jangwa kugeuka bahari. Haikuwa rahisi wewe kuianza safari iliyobeba dhamana ya kimaandiko, pasi kujua ni lini lengo litimia agano. Haikukuhitaji kufungasha mikate kama chakula kwa ajili ya safari, wala maji kupoza kiu yako. Ilikuhitaji ushujaa wa kweli na uthubutu wa kuweza kutembea juu ya miezi 9 yenye visa, mateso, maumivu na ghadhabu. Nikulipe nini? Leo najua sauti yangu tu kwako ni faraja. Japo sina chochote mama. Nakupenda sana mama yangu.